Wizara ya Nishati na Madini jimbo la Songwe naona kama vile inapendelea. Na Mheshimiwa Mwijage, utakumbuka ulipokuwa naibu waziri wa wizara hii ulifika jimboni kwangu, ulifika kata ya Kanga na uliniahidi kunipa umeme, na hivi nikwambie kata ya Kanga umeme unawaka kwa initiative zako. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Songwe lina kata 18 na hivi ninavyosema kata 6 angalau zina umeme, kata 12 hazina umeme. Lakini waheshimiwa mawaziri hao wanasahau kwamba tulikuwa mkoa wa Mbeya zamani, sasa tuko mkoa wa Songwe. Kule kwa Mheshimiwa Mwambalaswa kule vijiji vingi vina umeme, kule Mbozi vijiji vingi vina umeme, kule Momba kwa Mheshimiwa Silindi vijiji vingi vina umeme, lakini kasoro jimbo la Songwe kuna nini? Mheshimiwa Kelemani, nimekuja mara nyingi sana ofisini kwako, nimekuja kwenye dawati lako kukulalamikia. Kwa nini jimbo la Songwe mtuletee umeme? Tumekosa nini mbele za Mungu? Wiki iliyopita nilichangia hapa Wizara ya Elimu. Nikasema wenzetu kule, sisi wilaya mpya hatuna chochote. Hatuna majengo ya wilaya, hatuna nyumba za watumishi, hatuna barabara ya lami, hatuna VETA, hatuna maji makao makuu ya wilaya. Yaani kila kitu hatuna, hata umeme vijijini hatuna. Yaani hata umeme tu tukose. Naomba. Kwa kweli kesho mimi nitakuwa mkali sana kwenye kushika shilingi. Sijawahi kuwa mkali kwenye hilo, lakini kesho Mheshimiwa Mwijage nitashika shilingi lako kwa sababu wewe umeshawahi kufika kwenye jimbo langu, unawafahamu wananchi wako, na tulikupa na ng'ombe na mbuzi siku ile Mheshimiwa Mwijage, tukakuweka ukawa mtemi. Kwa sababu ulifanya jambo zuri sana na ulichangia na maji. Mheshimiwa Naibu Spika, zipo kata za Gua, Udinde, Kapalala, Mbangala, Manda na Mkukwe na Mpona na vijiji zaidi ya 30 hatuna umeme. Nimekwenda pale leo makao makuu kulalamika, lakini mpaka leo umeme hamna. Kuna nini Songwe? Songwe kuna nini? Na ni mkoa mpya na ni wilaya mpya. Jamani, naomba na sisi mtufikirie tuweze kula keki ya taifa na sisi mnatunyanyasa mno. Hatuna chochote, ninalalamika kila siku hapa. Mwenzenu sina barabara, nimesema hapa, sina chochote, basi hata umeme wa Lea. Naomba Mheshimiwa Kelemani, nimekulalamikia sana. Kila siku nikija nasema utanipa mkandarasi, nikija utanipa mkandarasi, siwaoni hao wakandarasi wa Songwe. Na kuna mtu mmemweka kule Mbeya anayesimamia mkoa wa Songwe masuala ya nishati ya umeme. Hapatikani huyo bwana. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, nimekulalamikia huyo mtu, kwa nini msimwajibishe? Hataki kushirikiana na wabunge wa Songwe masuala ya umeme. Na unamfahamu na nikupa na namba zake za simu. Please, tafadhali naombeni umeme. Safari na mimi sasa nitakuwa mkali, nimekuwa mpole mno, nitakuwa mkali sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa niingie swala la Shanta Gold Mining ambao wao kule kwetu wanajiita New Luika Gold Mining. Kwa kweli watu wa madini hao, ndio maana nimempongeza na Mheshimiwa Rais. Watu wa madini hao ni waongo sana. Mwaka jana amekuja Mheshimiwa Muhongo kwenye jimbo langu, tumekwenda kwenye kijiji cha Saza, tumekubaliana na Mheshimiwa Kelemani, unajua watu wa Saza wamelalamika, kijiji cha Saza kuna eneo la wachimbaji wadogo wadogo, lakini watu wa Shanta wameliingilia lile eneo mpaka kwenye nyumba za wananchi, makaburi, miembe, miti, kila kitu kimeenda kwenye Shanta. Kwa nini? Baada ya kumlalamikia Mheshimiwa Muhongo, wamekuja na Mheshimiwa Kandoro aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya mwaka jana. Wamefika pale, tumekaa vikao siku 6, tumehukumu kesi na watu wa Shanta wakashindwa mbele ya wanakijiji, mbele ya mkutano wa hadhara na TBC walionyesha, na mimi nilikuwepo pale. Lakini Mheshimiwa Waziri alitoa ruling pale pale kwamba eneo hili tuwape wananchi, lakini mpaka leo sina barua inayoruhusu wananchi kwamba wamepata eneo. Mheshimiwa Kelemani, na wewe nakumbuka nilikwambia, naomba kesho uniambie baada ya waziri kutamka kwamba lile eneo ni la wananchi, na mumuulize Mheshimiwa Profesa Muhongo kokote huko aliko aseme baada ya pale kinini kilichoendelea. Naenda pale ofisini kila siku anasema subiri, naenda ofisini kila siku anasema subiri. Hawa watu wa Shanta wana nini hawa? Wametoa nini huko? Haya, juzi nilikuwa jimboni, nimeuliza na swali jana hapa kwa Mheshimiwa Waziri wa Maji. Nasema hivi, hao watu wa Shanta hao tena wamefunga tayari mto. Mto unatoka Ruika unakwenda Mbangala mpaka Maleza, wamefunga kwa ajili ya wananchi wasipate maji. Kwani wanatuonea hivi jamani? Na vijana wa Mbangala paka kataka paka kufanya fujo, lakini polisi wakaweka ndani. Tunaonea wananchi bure. Hawa watu wa madini hawa ni watu waongo sana, na mimi sielewani nao, ndio maana kwa sababu ya hiyo toka mwaka jana. Toka nimemwambia Mheshimiwa Muhongo amekuja watu wa Mbangala, tukashirikiana tuchukue majembe na shoka tukatoboa lile bwawa. Sasa na mimi mje mnipige mnifunge. Haiwezekani kabisa. Mikataba wameweka na kijiji, lakini mikataba fake. Na wanasema wao wenyewe kwamba mikataba tumeweka, hamwezi kutufanya chochote kwa sababu sisi serikali inatulinda. Tafadhali sana Mheshimiwa Mwijage, Mheshimiwa Kelemani, Naomba swala hili mlitamkie kesho, watu wa Shanta watoboe lile bwawa na wananchi wangu waweze kupata maji. Baada ya kusema haya, wala siwezi kuchangia mambo mengi sana. Naomba tupate.
Muda umekwisha, Mheshimiwa Mulugo.